Kwa niaba ya serikali nachukua nafasi hii kuyashukuru mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyopo katika mkoa wa Manyara kwa kutukimbilia na kutuletea mahitaji ya walengwa. Tumepokea chupa za chai, juisi, maziwa ya watoto, lakini majaba ya kuhifadhia maji, nguo na mikoba ya kina mama na vitu vingine. Nachukua nafasi hii kuwashukuruni sana kwa umoja wenu kwanza. Maanake umoja wenu unatambua nyinyi kwamba jukumu lenu ni kusaidia jamii na mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama tunavyojua toka mafuriko haya yametokea, Mheshimiwa Rais amechukua hatua kadhaa. Na nyinyi sasa mmekuja kuunga mkono katika kuleta mahitaji mengine ambayo yaweze kuwasaidia hao wenzetu ambao wamepata changamoto, ambao wengine wamepoteza makazi, lakini wengine pia wamefikia hatua mpaka hata kupoteza makazi, lakini pia kupoteza baadhi ya wanafamilia. Nachukua nafasi hii na washukuruni sana. Mungu awabariki na wahakikishia kwamba vifaa mlivyovileta leo vitatumika kama vilivyokusudiwa. Nadhani mnakumbuka Mheshimiwa Rais alivyokuwa hapa Hanang', alitoa maelekezo kwamba vitu hivi viratibiwe vizuri ili viweze kuwafikia wahitaji. Na sisi wasaidizi wake huku chini tumejipanga vizuri kuhakikisha mahitaji hayo yanawafikia walengwa na tija iweze kupatikana, kwa maana wanufaika waweze kunufaika na haya mahitaji ambayo mmeyaleta. Asanteni sana. Natambua mmetoka mbali, lakini kitendo tu cha kutoka Babati mpaka kuja Hanang' na kuanza kukaa vikao na kujipanga namna ya kuwasaidia watu waliopata na mafuriko, huo ni moyo wa upekee, moyo wa upendo, moyo wa huruma. Tunawashukuruni sana. Kimsingi mmetupa faraja.
Mimi naitwa Patrick Gwasma, ni mkurugenzi wa shirika la COSITA, liko Babati, lakini mjumbe wa NACONGO au baraza la NGOs mkoa wa Manyara, ambaye nawakilisha NGO za Manyara mkoa taifani. Sisi tumesema tuje kuona na kuwapa pole watu wa Hanang' pamoja na mkuu wa wilaya na wengine wote kwa janga lililotokea. Kwa hiyo wakati tunakuja tukasema tusije mikono mitupu, kama wadau kwa ujumla tukajichanga kwa kilichowezekana kidogo kidogo, na thamani ya vitu ambavyo tumenunua vinafikia shilingi 800,000, lakini watu binafsi kwa maana ya sisi wenyewe, watumishi wetu, na wengine tuliojitokeza kule, wakati kule tunakuja huku, kila mmoja alikuwa anakimbiza kifurushi cha kwake cha nguo kwa namna moja au nyingine, ili kuweza kufika huku kwa wale ambao hawakuweza kufika huku. Ukipiga kwa haraka haraka makadirio tunasema kwamba thamani ya vifurushi vio kwa pamoja kwanza nguo na nguo, vitunguu wengine wametoa na kadhalika, vinafikia zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ujumla. Kwa hiyo tukasema tuje tumpe pole mkuu wa wilaya na kwa janga lililotokea, lakini na wanahanang' wote kwa pamoja. Sisi ni wadau wa sekta ya NGO na sekta ya NGO ni watu wa jamii. Na kama jamii imeathirika, sisi hatuwezi kuwa nyuma ya janga hili. Tuko pamoja na serikali, tuko pamoja na mkuu wa wilaya na timu yako wote kwa pamoja katika hili. Na kwa kweli poleni sana, na tutaendelea kuwa pamoja na tutaendelea kushirikiana pale ambapo tunapungukiwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutupokea, basi tuendelee kuwapa pole. Tunawapa pole na wale pata majeraha hapa na pale, Mungu aweze kuwaponya, lakini wale ambao wametangulia mbele za haki, basi Mungu apokee roho zao ikae mahali pema peponi. Poleni sana mkuu wa wilaya, tuko mbele yako kwa ajili ya kukabidhi vitu vyetu. Asante kwa kutupokea.